Januari 14 mwaka 2021, nchi ya Uganda iliyopo ukanda wa Afrika Mashariki hii leo inafanya uchaguzi wa kutafuta wabunge pamoja na rais wa nchi hiyo. Sasa Uganda wanafanya uchaguzi huo licha ya kuwa na changamoto ya janga la COVID-19, kwa sababu dunia bado inaendelea kupambana kuhakikisha ugonjwa huu wa COVID-19 basi unaweza kutoweka. Sasa wagombea katika kiti cha urais nchini humo ni zaidi ya 9, lakini wagombea wenye ushawishi mkubwa zaidi ni Yoweri Museveni kutoka chama cha NRM ambaye hichi ndicho chama tawala kwa hivi sasa, akichuana vikali na Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, yeye akigombea kupitia chama cha National Unity Platform NUP. Vituo vya kupiga kura vimefunguliwa tangu saa 1 ya asubuhi hii leo, lakini idadi ya watu wanaoendelea kujitokeza si kubwa sana, na huenda labda ni kutokana na uwepo wa janga la COVID-19. Lakini tahadhari bado inaendelea kuchukuliwa kama ambavyo unaona, watu ambao wanajitokeza kwenda kupiga kura basi wanaenda wakiwa wanachukua tahadhari zote ikiwa pamoja na kunawa mikono, lakini wote wanaonekana wakiwa wamevaa barakoa. Rais Yoweri Museveni ambaye yeye anagombea kwa muhula wa 6 baada ya kuwa madarakani kwa miaka 35 analaumiwa sana kwa kutumia jeshi la polisi ili kuendelea kusalia madarakani, na mpaka hivi sasa umri wake ni miaka 76. Mwanamuziki nyota wa pop aliye na umri wa miaka 38 Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, mwanamuziki huyo pamoja na mwigizaji kutoka nchini Uganda, yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wamefanya joto la uchaguzi nchini Uganda kuwa kubwa, akiwa na nia thabiti ya kuhakikisha kwamba anaishika nchi hiyo na kumweka kando ndugu Yoweri Museveni ambaye yeye anasema ni kiongozi wa kizazi kipya na kwamba ana ushawishi mkubwa zaidi kwa vijana wa nchi ya Uganda. Lakini katika kipindi chote cha kampeni za uchaguzi huu, kampeni hizo zilikumbwa na vurugu ambazo zilisababisha kupotea kwa uhai wa watu, ambapo kuna watu walipoteza maisha kutokana na fujo ambazo zilikuwa zikitokea katika kampeni za uchaguzi kati ya wafuasi wa chama cha Bobi Wine pamoja na polisi ambao walikuwa wakizuia ghasia. Serikali imeagiza kufungwa kwa mitandao yote ya kijamii. Nafikiri hii ni kwa sababu ya kudhibiti upotoshwaji au kusambaa kwa taarifa za uongo katika kipindi hiki cha uchaguzi. Lakini mpaka hivi sasa zoezi la upigaji kura bado linaendelea, linatarajiwa kutamatishwa itakapofika saa 12 jioni, na matokeo ya uchaguzi huo yanatarajiwa kutangazwa mapema kabisa ndani ya saa 48. Kwa taarifa zaidi ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV uendelee kukaa karibu na Global TV Online. Sisi tutakuwa hapa kukupa matokeo hayo punde tu yatapokuwa yakitangazwa huko nchini Uganda. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram utapata kama Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Kia kwenye msimu wa sikukuu za Christmas, hifadhi ya Burigi Chato wamepanga kukufurahisha wewe pamoja na familia yako kwa kushuhudia vivutio mbalimbali uwapo kwenye hifadhi hiyo, huku JS Hotel ikirahisisha safari yako kwa malazi bora na chakula kizuri chini ya usimamizi wa mashefu waliobobea kwenye mapishi ya kiwango cha hali ya juu, pamoja na uhudumu wazuri katika kukuhudumia wewe. Usalama wa mali yako ni wa kutosha. Karibu.